Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana updates zote ambazo tuende kwa mtandaoni. Tupo na HBABA. HBABA bana ameamua kufunguka mambo mazito sana kuhusiana na msanii ambao ni Harmonize. Kwa wale ambao wanamuongea amenunua views baada ya ngoma yake kufikisha views milioni 5 ndani ya siku 6. Kwa hiyo tunasema kwamba ameweka rekodi ambayo huenda yeye mwenyewe hajawahi kuiweka Harmonize, lakini ni rekodi pia. Unajua kwenye maisha ukishaandika rekodi historia fulani hivi lazima kidogo ujivunie. Sasa watu wengi wanakuwa na mlaumu, wanasema kwamba wanamshutumu Harmonize amenunua views kwa sababu amewezaje kufikisha milioni 5 wakati alikuwa anazidiwa mbali na kina Alikiba, anazidiwa mbali na Zuchu, anazidiwa mbali na Diamond, lakini mwisho wa siku amekuja kuwakalisha wote, naye amefikisha views milioni 5, lakini hao ukiangalia bado wako kwenye milioni 3. Umeona, na walitangulia kutoa ngoma wana kama wiki, wasema na wiki na wanaelekea wiki ya pili, lakini yeye Harmonize ndo kwanza akafikisha siku 7, wiki moja manake. Sasa HBABA yeye amekuja kuandika ujumbe mzito sana na akielezea kwa nini watu wanaanza kumwataki asili kwamba Harmonize kanunua views, vitu kama vile. Amekuja ameposti akasema kwamba Attitude ni wimbo bora uliosababisha waongo kumbuka pia zile tabia zao za kutumia maroboti walikuwa wakizikataa, wakinituhumu mimi ni muongo, zinawatafuna wao, ndio michezo yao upande wa pili. Anasema kwamba Harmonize hatumii michongo hiyo. Hivi niwaulize, Sandakalawe na ile ilorudiwa ipo? Anasema kwamba Sandakalawe na ile ilorudiwa ipi ngoma unakutana nayo kila kona, kila kona, kila nchi? Umeona, anauliza kwamba Sandakalawe na ile ngoma iliyorudiwa, sijajua ngoma gani, labda ndio ile ya Diamond ile Kamata. Anasema kwamba Sandakalawe unakutana nayo kila kona, kila nchi. Anasema nchi kibao sana ni Sandakalawe. Akasema kwamba South Africa ni wimbo wa taifa, kila kona watu wamegoma kusikiliza marudio. Mwanza tumezoea, akasema kwamba Mwanza tumezoea marudio, ila kwenye dhahabu tu. Leo hii mnatuletea marudio kwenye nyimbo. Akasema kwamba baadhi ya wasanii, pia wamekuwa marudio au wauza magari, maneno linaitwa msanii wenu amekuwa mbuche. Kiukweli wa kushindana na Harmonize kwa sasa hayupo. Anasema kwamba mpaka sasa sijamuona, labda mtamshindanisha na maroboti yenu, ila kumkiwarisia Konde Boy sasa hivi ndo homa ya jiji. Anasema kwamba nawapa na hii wakati ndugu yenu anaendelea kupiga picha huko Marekani. Jamani, kwamba nawapa na hii wakati ndugu yenu anaendelea kupiga picha huko Marekani, kwamba Harmonize anajiandaa na show za Marekani anapopigia picha huyo msanii wenu, mwanamuziki wenu mnaompenda. Anasema kwamba watalipa kiingilio kwenda kutazama kijana anayewakilisha Afrika kwa vijana wanaokuja kwa kasi barani Afrika, mwenyewe mwenye albamu yake bora ya Afro East, pia anakuja na albamu nyingine bora zaidi ambayo inaitwa High School. Anasema kwamba tena mtashinda, anasema kwamba tena mtamshinda kwa majungu, ila kimziki muache Harmonize, hamwezi hata kidogo. Akasema kwamba huko kwenu vipi? Kwa sababu msanii wetu anaenda kupiga show USA muda sio mrefu. Unaona, akasema kwamba nawakumbusha tu, akasema nawakumbusha Samagol amesaini klabu kubwa sana, mnajifanya kama muoni, kapewa pesa kibao mpaka kashindwa kuzibeba, kaziweka benki, uzalendo umekaliwa kimya. Kwamba anasema kwamba Harmonize nani, mchezaji wa mpira ambao ni Samatta, anasema kwamba amesaini na anacheza kwenye klabu kubwa ambao yupo kule Fenerbahce, akitokea Aston Villa, alienda kule kwa mkopo. Sasa anasema kwamba hivi, lakini mbona hamtaki hata kuliongelea la na mchezaji kama Samatta kusainiwa kwenye klabu kubwa, lakini nyewe mnakalia uzalendo kwenda kwa mtu mmoja. Umeona? Anasema kwamba uzalendo umekaliwa kimya kwa huyu mshikaji. Akasema kwamba nawakumbusha tu, uzalendo sio kwa msanii mmoja tu, huo ni ubaguzi. Uzalendo pia kwa Harmonize, anafanya show Marekani sio chini ya show 30. Wewe kapige picha Marekani, ila Harmonize anaenda kufanya show chini ya mwandaji mkubwa wa matamasha nchini Marekani na DJ mkubwa Marekani. Pia ni pacha wangu, mnasema kwani nini? Kwani mnasemaje? Akamtagi pale ambaye ni DJ, anasema kwamba DJ Storm 6, akasema kwamba piga picha, sisi tunapiga show. Wewe endelea kupiga picha, sisi tunapiga show. Ulikuwa ni ujumbe wa msanii HBABA kwenda kwa Harmonize na wale wote ambao wanasema kwamba ananunua views. Yeye amesema kwamba hiyo tabia ya kununua views wananunua wao, kwa sababu yeye mwenyewe HBaba ashakuongelea swala kwamba views, watu wa WCB wananunua views, unaona. Kwa hiyo sasa hivi tena Harmonize amekuja kupata video yake imetembea, imefika mbali sana, watu wanasema kwamba ananunua views, na anakuambia kwamba hiyo ngoma ya Harmonize kule kwa South Africa ni ngoma ambayo ina hit sana. Yeye anasema kwamba ni ngoma ya taifa, kwa kila mtu anaisikiliza, anacheza, anafanyaje, anafanya vitu kama vile. Kwa hiyo ndio maana ngoma inakuwa inatembea sana kwa speed. Kwa hiyo msiumie. Na anasema kwamba wale ambao wanasema kwamba ukitembea mtaani kati ya ile Marudio ambayo ni ngoma ya Diamond ameita Marudio, na hiyo ya Harmonize, ipi ambayo ina hit huko mtaani kwenu? Kwa maana yake anaamini ya Diamond si ni marudio, si alichukua sehemu fulani akaja akaiweka akairudia, kwa maana yake haikiki mtaani, umeona. Na anasema kwamba yeye Diamond yuko kule anapiga picha Marekani na wasanii, lakini Harmonize muda sio mrefu anaenda kupiga show sio chini ya show 30 nchini Marekani. Kwa hiyo Diamond aendelee kupiga picha, lakini yeye msanii wao ambao ni Harmonize anaenda kupiga show Marekani na muda sio mrefu. Kwa hiyo anawaambia kwamba msimlinganishe Harmonize na wasanii wenu hao ajabu ajabu. Mtamzidi kwenye majungu, lakini hamtomzidi kwenye mziki, kwamba yeye sasa hivi Harmonize ndio mwakilishi wa Afrika. Hayo ni maneno jamani ya HBaba, sio maneno yangu. Yeye HBaba anasema kwamba mwakilishi Harmonize ambaye ana album bora ya mwaka Afro East, na anakuja na albamu nyingine tena inaitwa High School, albamu ambayo ni kubwa tena zaidi, ambayo pia itakuwa ni bora zaidi kuliko hata ile ya kwanza. Hayo ilikuwa ni maneno ya HBaba kwenda kwa mashabiki, mjue Harmonize sio wa kulinganishwa na msanii yeyote kutoka hapa nchini Tanzania. Harmonize ndio msanii mkubwa. Ni kawaida, unajua, tunaweza kusema kwamba hawa wasanii wa mashabiki au wapambe, wasanii ambao wanakuwa wanamsifia msanii mwenzao, lazima utaongeza njonjo uweze kuweza kumsifia msanii wako, vitu kama vile. Kwa hiyo of course tunafahamu Harmonize ni msanii mkubwa, Alikiba ni msanii mkubwa, Diamond ni msanii mkubwa. Kila mtu kwa wale ambao wanashabikia mambo ya muziki wanakuwa wanajua kwamba mimi msanii wangu naye muona ni bora zaidi ni mtu fulani, mimi naye muona ni bora zaidi labda ni Rayvanny, naye muona bora zaidi, kila mtu ana mtu wake ambaye anamuona. Kwa hiyo kwa upande wa HBaba, Harmonize ndo msanii ambaye anamuona ni mkubwa kwake. Kwa hiyo na wewe pia unaweza kuwa na msanii wako ambaye unamuona ni mzuri, anafanya kwa sasa, anaweza kuwa ni Harmonize pia, anaweza kuwa ni Alikiba, anaweza kuwa ni Rayvanny, anaweza kuwa yeyote, umeona? Kwa sababu kila mtu ana hobi yake, ana mtazamo wake. Wewe una maoni gani? Weka comment yako hapa, sisi tutapita nayo. Na kwa taarifa nyingi zaidi tukutane baadaye, endapo Mola akijalia.